Nimefurahi sana kupata ujauzito mpenzi wangu. Nakuwa samaki.
Wewe.
Mwache, mshike, mkamate.
Wewe vipi? Eh? Unalala ndoni mchana?
Samahani ndugu yangu. Nilipitiwa kidogo tu na usingizi.
Afu mimi nakuamini, mimi najua kuna ulinzi kule nyumbani, unadumisha ulinzi eh? Afu kumbe mtu mwenyewe unalala tu mchana kweupe kama hivi.
Sikulala muda mrefu. Muulize hata ndugu yangu hapa naye katakata majani shamba boy. Mimi nimelala tu sasa hivi.
Hebu nisikize nikwambie. Unakoelekea hii kazi ni kuishindwa. Hujaniona mpaka nimekustua.
Ndio hivyo.
Eh?
Imetokea tu emergency, mimi naomba unisamehe.
Yaani utaishindwa mchana kweupe.
Inatokeaga tu kazini emergency, sababu mimi usiku nimefanya sana mawindo hapa. Sijalala. Kwa hiyo hapo kujegesha kidogo ndo nikajikuta kiusingizi kimenichukua. Unajua tena kausingizi kali kanavyokuaga bwana.
Maana wewe hapa lindoni pa kiibiwa utalipa. Unataka tena yawe kama ya kipindi kile palipoibiwa.
Sikiliza ndugu yangu. Mimi tufanye nimekosea. Na katika kukosea kwangu mimi naomba radhi. Hii sitorudia tena kulala mchana wala asubuhi. Hii imetokea tu bahati mbaya. Na mimi si unajua mambo mengi kichwani, familia, vitu kibao vinanichanganya. Ila tufanye nimekosea na haitojirudia tena, naomba unisamehe.
Sasa nisikize.
Ndio.
Mimi naondoka ila nitarudi.
Sawa. Naona huko wanafanya fanya kidogo mazingira kuangalia angalia.
Mimi lazima nije hapa ni lindoni, lazima nije niangalie ulinzi unaendelea.
Kila kitu kiko sawa, mindizi nayo inakuwa safi kabisa.
Sawa. Poa basi mimi naondoka.
Ah, poa poa.
Lakini kuna jambo nimelisikia. Ila sina uhakika nalo. Nikipata uhakika nalo nitakuja kukwambia.
Jambo gani? Ndio. Habari za saizi shemeji yangu?
Salama.
Kwema shemeji?
Ah, tunamshukuru Mungu.
Uko poa eh?
Ah, vipi ajambo mali?
Ah, system iko poa kabisa. Alafu wewe unakuja kumuona bwana. Si unajua hali yake. Okay. Sawa. Basi mimi napita mwamu bwana, mimi kuja kukupa hai.
Yake wanalala pamoja na dada yake akileta mwanaume, kaka yake anamfokea.
Umetumwa wewe, umeagizwa. Hivi nyie hamuoni aibu eh? Mtaa mzima unawazungumzia nyie. Hivi nyie hamuoni haya? Wewe si kakaako yule?
Kama kakaangu kinachokuhusu nini?
Kuwa na haya, mwanamke kaumbiwa stara. Umjue ndugu, umjue huyu mwanaume gani. Sio unatembea tembea tu ovyo. Shida yako nini? Wanaume wote waliojaa hujaona mpaka ukatembea na kaka yako.
Kwani wewe umetokea wapi? Mbona mimi sikujui hapa mtaani?
Nimetokea nilipotoka huko sikujua. Ila kuweni na haya nyinyi wanawake, muumbwe na haya. Mwanamke sifa yake haya. Upo? Mwanamke umekaza macho kama kitu gani? Mna chumba kimoja na kaka yenu. Hata naye sio kusoma yeye kabisa yeye. Kilicho kimekuponza kipi mpaka sasa hivi kwenye hali hiyo? Na ndio maana hata tukiuza faida hatupati. Kumbe machuma waleta kwa mtaani hapa hapana vitumbo vyao. Hebu acheni kukulanisha mtaa wetu babu. Tunataka jua. Sawa eh? Tunataka jua. Watu tunafua na chumba kimoja nyio.
Dada anachamba hadi na kizunguzungu nakwambia jamani.
Mwenzio mpaka makalio yamenishuka.
Mbona pambe?
Tuondokage.
Vipi kijana? Kwema? Mbona umekaa kwenye njia yangu kati njia kubwa tu? Naomba kupita.
Ah, afande. Askari mlinzi ambaye unaweza tu kulinda matumbo yako kule nyumbani kwenu, lakini kuwalinda binadamu wenzio unashindwa. Hasa ni askari gani?
Wewe dogo, una maana gani? Alafu mbona mbea mbea sana mpashukuna? Shoga yetu kisha nkupe au? Sikiza nikwambie. Nishakukataa soma mara moja soma mara mbili. Acha kucheza na mimi. Acha shobo. Sitaki shobo. Acha mazoea na mimi. Nitakuja kukufanyia kitu ambacho hujawahi kufanyia. Nitakuja siku kukata mibuti, nitakutia mikonzi ambayo hujawahi kupigwa mikonzi. Alafu usione ile vazi nimevaa tu kizembezembe.
Nitakukata mibuti wewe mtoto wewe. Sipendi mazoea. Alafu kwani wewe shoga yetu kisha nkupe, kisha nshuda, mbona una shobo sana wewe? Nitakuja kukuzingua. Usipende kunizoea. Tena ukome kabisa. Ajikatae.
Siku ikifika ndio utanielewa namaanisha nini.
Mtoto mchawi nini? Wewe sikiliza, kuna buku hapa, njoo kama kuna kitu unajua njoo niambie. Njoo chukua buku hili. Huku kuna nini ambacho anakifahamu? Mbona kila mtu akiniona anipalipa mafumbo tu bwana? Achana na
Odi. Odi odi.
karibu. Shemeji. Bwana kwema?
Kwema.
Karibu sana.
Asante.
Nisikie uko nyumbani. Dai bwana, kupoa hamasa tu kidogo tu. Ilikuwa jana sijui juzi ile. Safi sana ndio inapotakiwa. Karibu sana bwana ndugu yangu.
Asante.
Sasa kalia kigogo huko. Dada Maya. Maya. Ah, ndio kuna mgeni. Kuna mgeni huko. Nisikie uko nyumbani. Kwa hiyo unapita juu juu, lakini wewe nimekukaribisha mwenyewe. Nisikie uko nyumbani. Shemeji amekuja bwana. Ametimba.
Karibu.
Asante.
Pita huko. Shemeji amekuja kuona dada hapo, kwa hiyo nahisi kutakuwa kuna jambo heri zaidi hapa.
Poa mzee. Karibu.
Sasa au mshemeji yangu nisikie uko nyumbani. Sasa nitaongezea chochote labda au kisoda au nini, maana sipenda yote.
Vipi unaendeleaje?
Mimi si jambo, sijui yule shehe vipi anaendelea.
Maisha yanaendelea vizuri. Buheri wa afya kabisa.
Ah, vipi kakaangu, mbona leo simuelewi?
Mimi hata sijui. Alipita tu pale kwangu. Akaniambia mimi nakuja kutembea mara moja moja kusalimia.
Maana sio kawaida yake, takupokea kwa bashasha.
Mimi
Haya. Nikupe hata maji basi.
hata sijali.
Bana, hata maji kidogo tu unywe.
Sijali.
Penye leo umepokelewa kama bahati mbaya tu kwa bashasha, lakini siku nyingine ukija unatolewa mbio hatari. Unywe maji hata kidogo hapa nyumbani kwetu.
Sijali.
Unywe hata maji basi.
Sijali.
Bwana, nenda kuchukulia maji. Kachoro.
Ah?
Njoo kakaangu.
Ela.
Bana, mimi nishamalizana na mgeni, mimi napita ndani nikapumzika.
Unataka kuingia ndani. Sasa usiingie ndani. Hiyo route nataka igoke hapo hapo, unyanyuke msindikize mwenzio. Sikiliza. Msindikize hapo shughuli yako. Sio peke yake.
Haya.
Shemeji, nenda naye usijali.
Kweli dunia ina maajabu yake.
Sasa sikiliza, kama unataka kulala huko lala.
Cholo antakulala na dada yake.
Shemeji, jisikie huru sawa. Fanya unavyotaka.
Kweli dunia ina maajabu yake.
Taratibu tu sawa.
Yani mtu na kaka yake
Pita tu hata polepole dada.
Unapita?
wanalala pamoja, na dada yake akileta mwanaume, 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 kaka yake anamfokea, na kaka yake akileta mwanamke, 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 dada yake anachukia. Tazama ndani ya chumba kimoja, ndani ya chumba kimoja, yani mtu na dada yake wanalala pamoja, chumba kimoja, yani mtu na dada yake ndani ya chumba kimoja, ndani ya chumba kimoja, yani mtu na dada yake wanalala pamoja, chumba kimoja, yani mtu na dada.